Miongoni mwa mengi ambayo yanasemwa kuhusiana na kifo cha mpendwa wetu MC Pilipili, kuna lile ambalo limeonekana ku make headlines sana, lakini pia watu kuliongelea zaidi, na hili ni suala la yeye kusemekana kwamba alitabiriwa kifo, lakini alitabiriwa kwa njia ya mafumbo zaidi, yani kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukisikia kile ambacho aliweza kuambiwa moja kwa moja unaweza ukabaki njia panda kuamini kwamba sasa hapa maana yake ilikuwa ipi. Lakini yote kwa yote huenda ikawa ni maana sahihi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa mpendwa wetu MC Pilipili, ingawaje sio wakati wa discussion sana, kwa sababu tayari nafsi yake imeshakwenda. Sasa hivi nimebaki jina lake pamoja na kumbukumbu ya mazuri ambayo aliweza kuyafanya kipindi cha huko nyuma. Lakini kabla sijakwambia haya, mimi nikukumbushe tu kwamba muda wangu wa maana kabisa utakuwa nakuletea updates hapa hapa kuhusiana na kila ambacho pengine wewe ulikuwa ukifahamu kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea. Kwa hiyo point ya msingi ni kukumbushe tu kutumia sekunde moja, kama ulikuwa bado haujasubscribe basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukisikiliza hapa kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja niweze kukujuza kuhusiana na hiki ambacho inasemekana kwamba ndicho alichotabiriwa MC Pilipili ikiwa kama kifo. Sasa mara nyingi zaidi mmoja wa watu wa karibu ambao MC Pilipili alikuwa anaunganika nao ama anajumuika nao ni nabii mkuu Jodev, yule nabii ambaye kanisa lake kuu liko pale Arusha, ambapo ndipo sehemu ambapo alipo, na tunafahamu urafiki wake kati yake yeye pamoja na MC Pilipili ulikuwa ni urafiki wa muda mrefu sana. Mara kibao MC Pilipili alikuwa anaenda anafanya comedy kanisani, alikuwa anafurahishwa sana huyu nabii mkuu Jodev, na mwisho wa siku alikuwa anampa zawadi sometimes. Walikuwa marafiki na zaidi ya marafiki kiroho, hata katika maisha ya kawaida walishirikiana. Kuna wakati tulikuwa tunaona kwamba huyu MC Pilipili alikuwa anaenda kuombewa kwa mtumishi Jodev na baadaye alikuwa anamaliza na burudani na mwisho wa siku maisha yakawa yanaendelea. Sasa wengi walikuwa wakizungumzia zaidi mara ya mwisho ambapo MC Pilipili aliweza kukutana na Nabii Jodev na maneno ya mwisho ambayo aliweza kuongea naye, ambapo baada ya hapo sasa ndipo ambapo hawakuweza kuonana tena mpaka wakati ambao kifo kilikuwa kinamkuta, ambapo inasemekana yale maneno ambayo aliambiwa na nabii mkuu yanaonekana kama vile ilikuwa ni ishara ya kuweza kumtabiria kifo chake, ambapo neno yenyewe inasema kwamba aliambiwa kwamba mwaka huu ni mwaka wako, kwa hiyo pambana. Aliambiwa tu hivyo maneno hayo kwamba huu ni mwaka wa MC Pilipili, kwa hiyo apambane. Ni neno fulani hivi ambalo limekaa njia panda zaidi kwamba mwaka wake pengine wa mafanikio zaidi, kwa hiyo apambane ili atoboe, au mwaka wake wa mwisho kwamba ndio atakuwa anaagana na dunia au vipi. Ni kauli ambayo imekaa kiutata utata, lakini ni kauli fulani ambayo sijui kama wenzangu mtakuwa mnaelewa kwa namna tofauti, lakini wengi wamekuwa wakichukulia kauli kwamba ndio kauli inaonyesha kwamba alikuwa ametabiriwa kifo and that's why kimekuja kutokea hiki ambacho aliweza kutabiriwa. Sasa maoni, najua kila mmoja na maoni yake tofauti tofauti. Tuambie kwa upande wako wewe, una maoni gani kuhusiana na hii kauli ya kwamba huu ni mwaka wako, pambana? Unadhani ilikuwa inamaanisha nini hasa kumwambia MC Pilipili hii kauli? Lakini kabla huja comment, nikukumbushe kutumia sekunde moja tu kwa ishara ya upendo kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video. Baada ya hapo, njoo kwenye comment section tuambie maoni yako ni yapi, unatafsiri vipi hii kauli ya kwamba huu ni mwaka wako, kwa hiyo itabidi upambane. Nini kilichokuwa kinamaanishwa hapa? Tuambie kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.